Mimi inabidi tu tukomae, maana sina pa kwenda. Yaani kwa utawala huu hali kote ni ngumu sana.
Ukweli kaka, tufanye tu hivyo, Mungu atatusaidia.
Ni kweli dada yangu, umeniambia ukweli. Nashukuru sana dada yangu, asante sana. Asante sana.
Marhaba. Alikuwa sipo ni vazi ya vijana, tunajua mambo ya kazi.
Naona leo umependeza sana. Karibu kiti, karibu kiti.
Asante. Sasa vijana, kama kawaida tunajua.
Ndio. Kiwanja cha maziwa?
Sawa na.
Haina shida kakaangu.
Poa poa.
Asante.
Basta basi make na haraka sana.
Mama, nipe wali na chai ya maziwa. Karibu sana kwako.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante kabisa vijana.
Karibu. Yaani jisikie huru kabisa.
Poa poa. Haya. Emweke chai.
Hivi una akili timamu wewe? Kila siku wewe nakwambia kuwa makini na kazi unayoifanya. Chai sukari imepanda bei, lakini hutaki kunielewa. Wewe mtu gani usielewa? Tunakuuliza. Ona sasa unaoingiza. Utalipa hiyo hata. Hivi wengine watu wengine mbona hata mna akili? Hiyo sio uliyoingiza ni yako ni yangu. Tunakuuliza. Huko usile kazi unayoifanya. Oh, samahani sana. Sorry sana. Najua mtoto ni mjinga sana. Hauko serious na kazi anayoifanya. Pole sana kakaangu. Tumia tu chakula.
Haya, potezea.
Nilikuwa namwambia tu kumuelewesha kumweka sawa. Sasa nipatie maji kwenye ndoo kule nje. Fanya haraka.
Haya.
Wewe ndio maji naletea. Mjinga wewe sana. Tena mkalamu kutaka tofauti. Tunarudisha kwenu kwa sasa hivi. Tunakia dharau nilikuwa na pesa kwani pesa. Sasa mjinga mjinga tu. Utaki nini kwani kulima? Shenzi mkubwa wewe. Badala yako kuna mchele.
Nikisema sana mimi nitakufuru Mungu, Mungu wangu mie. Sitaki sema labda haikuwa riziki yangu, ndo maana nikimbie. Sitaki sema nilifanya starehe sana sana, nilijali washikaji, wazazi, ndugu na wana wana, hata kwa Maulana kupanda na kushuka ametuandikia, mimi siyo mdhambi sana. Dunia mapito ndo napita njia, huenda mimi napimwa imani ya nini nikate tamaa, na inarudi tena yangu thamani na mabonde ninashusha. Nishasikia mengi sana, mengine kunichefua roho. Nishasikia mengi sana, mengine kuvunja imani.
Hivi naomba nikuulize samani, kwa nini kila siku nikija yule dada anakutesa?
Bila samani. Sasa kaka yangu tutafanyaje? Sina pa kwenda.
Inaniuma sana.
Hata mimi naumia, lakini pa kwenda sina kakaangu.
Lakini sio mbaya, ni mwenyewe hayo yamenikuta. Si ningepata muda kidogo nikakujumuia.
Bila shaka kakaangu unaweza ukanitendea. Yaani nimekosa pa kwenda kaka. Inabidi tu nivumilie yale mateso.
Kweli. Sasa tukae hapa chepa kidogo eti.
Basi sawa.
Poa poa. Kijana, yalionikuta ni makubwa sana. Kwa hiyo sijali, kwa vile tumekuwa pamoja siku zote, tumekuwa tukihudumia. Sema kweli kaka? Sijali. Kweli. Mimi bana, yalionikuta ni kama haya. Oh. Ah. Hodi. Boss. Faraja. Boss, shikamoo. Jambo. Sawa. Boss, afadhali kibarua changu nimemaliza. Naomba nipatie ile hela yangu.
Ilikuweko jana ulikochafua kule, sio pa kuongezea hela. Na kama na leo umeenda ukachafua chafua palipobaki pale. Hivi vipi pa jana na pa leo?
Lakini boss, uliniambia nirudie na kila sehemu nimerudia, shamba zima nimerudia mara mbili. Kwa hiyo ninachotaka ni hela yangu, mimi ni share zangu.
Una akili? Ulivyochafua hivyo nani akupe hela? Hilo shamba hilo. Mpaka likipaliliwa linamelemeta hivi mazao nakuta yanawaka. Sio umekuta mara nyasi, hata kung'olea ng'olea maskini sijui hujui. Hivyo unatoka wapi?
Pamoja na hao bosi. Cha kufanya tu, ingia ndani au ingia mfukoni, nipe 5,000 yangu ndio imebaki, mimi niondoke.
Najua leo utakuwa umekuja vibaya. Sasa fanya hivi. Hela sikupi. Sawa? Hela sikupi. Kwa sababu wewe nikakupa hela ukachafua hivyo, alafu kingine nikaangalie kwanza umechafua chafuaje tena na leo kwanza. Sio unakuja tu. Nataka hela. Ala.
Kwa
Sikiliza. Kuna kazi nafanya humu ndani, sawa? Naomba iwe mwisho ukanyaga hapa.
na hela yangu.
Ulipochafua hivyo nani akupe hela?
Kwa hiyo maanisha unipi hela?
Hivi hata kusoma kama hujui kusoma angalia tu, hata kwa macho angalia. Hilo jambo ndio walipo nani akupe hela? Ishia zako. Bali
Basi nipe hata kiasi kidogo basi.
nitakulia siku, sawa? Nenda tembea.
Kwa vile wamepata pesa mapema ndio wanaamua kutunyanyasa. Shamba nimepalilia mara mbili narudia. Rejea hela yangu hamna. Sawa. Ipo siku tu na mimi Mungu atanibariki bana.
Watu wengine bwana wameshakurupuka tu asubuhi, nataka hela, nataka hela. Shamba langu kaharibu. Kwanza mwaka huu tegemea hata kuvuna kama nilivyovuna mwaka jana. Mpaka nikajenga nyumba, kanipiga hasara. Hela yenyewe kashachukua kubwa. Halafu anasema eti nataka hela. Ni kwa kweli. Na asitegemee kwangu hapa atapata hata shilingi 100, hata hiyo tu nilimhurumia kwa vile kwa sijaliona shamba langu alivyoliharibu. Na ole wake aje arudi tena hapo.
Milo Milo. Namna hii hata vipi bana umelala? Milo Milo. Milo Milo. Umelala? Yaani naita au amuki umelala? Mbona unanichanganya? Au umeshindwa kazi bana? Eh? Nimekuja muda mrefu hapa, pikipiki imepiga honi, yani nimesha. Yaani wewe vipi? Una matatizo gani wewe? Ah, watu wengine bwana, yaani kazi yupo analipwa, hata kufungua geti inakuwa shida. Kwa nini Milo Milo? Wewe Milo Milo? Una matatizo gani lakini? Eh? Una matatizo gani wewe Milo Milo? I say. Milo Milo.
Naomba nakuja.
Naona sasa umechoka kazi Milo Milo, naona sasa umechoka kazi. Yaani umechoka kabisa. Ndio muda huu umetosha uondoke sasa.
Hapana.
Milo Milo, naona sasa huu muda umekutosha wa kuondoka. Milo Milo.
Bwana pige boss.
Sio masaa ya kukaa ndani sasa hivi, unakuja unatoka wapi? Ningekukuta hapa hapa kwenye geti. Milo Milo vipi? Milo Milo vipi? Mambo ya ajabu ajabu Milo Milo huwa siyataki. Kwenye kazi huwa nahitaji mtu ajisimamie, unasikia?
Boss, naomba unisamehe kwa
Kumbuka nimekuleta hapa kwa ajili ya kazi hii Milo Milo. Sio ninakuwa na kama ni hivyo ningekuwa naweza kufanya hii kazi mimi kama mimi nisinge kuajiri Milo Milo. Na kulipa ndio maana huko hapa.
boss. Boss, tokea nimekuja kwani nishafanya makosa hata siku moja? Ni leo tu.
Sasa jiangalie sana.
Boss, naomba unisamehe.
Jiangalie sana.
Nisamehe kwa hilo.
Jiangalie sana Milo Milo. Wangu anataka kutoka hapa nyumbani. Hivi atakuwepo kweli? Au ameshatoka?
Mama hajatoka, yupo bado yumo ndani.
Ah.
Atakuwemo ndani huko. Sababu hajapita hapa, tofauti na wewe hajapita hapa mtu mwingine tofauti na wewe.
Na yeye sasa vipi? Kwa amechelewa sasa kulingana na jinsi alivyokuwa ananieleza maelezo kwenye simu, sababu amenipigia simu ananiambia nataka kuwahi, na mimi ndo nikawa nimemwambia bana, ninaweza nikafika, muda umeenda sana. Nikawa nimemwambia ukiona nimechelewa sana basi uende tu. Ndio.
Hamna, yumo. Mama! Mama! Unaitwa na baba huku nje. Baba unataka kurudi kwa sasa mbona unamuita mama huku kwa nje? Labda unataka kurudi kwa tena.
Ah, hamna Milo Milo. Lakini zimeshanichanganya Milo Milo. Unaona hata leo sijaja na gari. Au wewe ujiongeze, huwa ni kawaida yangu. Mama Imani. Habari?
Za masiku nzuri.
Nzuri.
Yako.
Nzuri sana mama.
Mama jambo.
Ajabu.
Karibu mume wangu, karibu ndani.
Asante sana. Za hapa nyumbani.
Nzuri tu mume wangu.
Uko salama hapa nyumbani?
Tuko salama kabisa.
Imani mzima?
Imani ya jambo.
Ajambo.
Eh.
Ah. Wewe upo mke wangu?
Nipo karibu.
Asante sana.
Karibu sana mume wangu.
Asante.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Wazima hapa nyumbani?
Wazima, karibu.
Asante. Ha! Wewe mwanamke. Nishakwambia nini? Nishakwambia huyu sitaki kumuona hapa. Nimekuwaje tena? Nishasema huyu akafanye kazi. Ah! Mbona uko mgumu kuelewa hivi? Nishasema huyu akafanye kazi. Kwa nini habaki anakuza nywele tu hapa alafu asifanye kazi? Inatakiwa mnielewe napozungumza. Natakiwa unielewe, hata wewe unatakiwa kunielewa. Nilishasema ukafanye kazi, utoka hapo ukafanye kazi. Sio unakuwa umekaa tu. Ha? Kula, kuoga, basi kazi hamna. Si ndio maana yake? Ha? Muone. Nikija eti muoga. Kwani huwa hujui ninachokizungumza? Si huwa ninasema kwamba uende ukafanye kazi, kwa nini unaendelea kukaa hapa? We mwanamke wewe. Sihitaji kuwa nazungumza huku wewe ninarudia rudia.
Dada.
Mdogo wangu.
Baba na mama wangelikuwepo mimi singekuwa nateseka kiasi hiki.
Najua hata mimi mwenyewe inanichoma, inaniuma mdogo wangu, inaniuma ila basi.
Ona leo mimi naambiwa sifanyi kazi. Kazi ngapi ambazo nafanya hapa nyumbani?
Najua mdogo wangu nafanya kazi, lakini shemeji yako tu hapendi kukuelewa mdogo wangu. Inaniuma hata mimi, tuliacha wawili.
Nimeonekana kama sina ukoo katika familia hii. Nimekuwa kama mfanyakazi wa ndani. Leo naambiwa mimi sifanyi kazi kweli dada yangu. Inaniuma sana.
Najua mdogo wangu. Vumilia.
Cheki wanafiki wakubwa hao. Mnajilizaliza hapa kinafiki, mnaona mko sawa. Yaani mtu mzima kama mimi nizungumzie kazi ionekane nawatesa, si ndio maana yake? Ha?
Hamna.
Wewe mimi sifugi mbwa asiyewinda, unasikia? We mwanamke wewe, nisikilize kwa makini sana. Nazungumza hii ikiwa kwa mara ya mwisho. Nakupa siku 3. Sihitaji kumuona huyu hapa nyumbani. Sihitaji kumkuta humu ndani. Aende akafanye kazi. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Na ikishindikana kwa hilo nililolizungumza, kwa kilicho chako uondoke naye. Nilishaga waona wengi sana wanaolia kama nyinyi, lakini ni wanafiki tupu. Au kulia sio jibu. Nilichokizungumza mimi ni kwenda kufanya kazi. Tena namzungumzia huyo hapa. Ninachokizungumzia hapa ni kufanya kazi, sio mnakaa mnalialia hapa kinafiki tu. Shenzi wakubwa nyinyi.
Naonekana kama si mwanakoo wa nyumba hii kweli.
Faraja, tuliacha wawili. Labda wazazi wote wasingefariki, yote yasingekuwepo.
Ama kweli mwenye chake mpe.
Faraja, singeisha maisha. Wazazi wako wangekuwepo. Tazama sasa hivi tunavyonyanyasika. Tumeishi maisha ya shida sana. Ukiuza Faraja, jikaze mdogo wangu.
Dada, naumia.
Hata mimi nanichoma sana Faraja, naniuma. Sina jinsi.
Mungu, mimi nimekukosea nini?
Wazazi ungekuwepo, tusingeishi maisha kama haya hivi.
Dada, leo hii msaada wangu ni kwako.
Nyamaza basi.
Dada yangu, mimi nimekuelewa.
Haya Faraja.
Napiga moyo konde, ya Rabbi Mola ndo mpaji, matatizo matatizo yatakwisha lini? Matatizo kila siku, ewe Mola, matatizo yatakwisha lini? Yapo likizo, nifurahi na mimi. Mola aliniumba na subira, imani peke ngao yangu. Mbona nishasali sana ila mambo bado tafarani. Mama kanifunza kikabira, ikunde sana haimi yangu. Tena nijitume sana na vya watu nisivitamani. Hata mupenzi lonaye najua siku atanikimbia, itantesa yendo nguzo. Zile ngoja kesho baadaye atazichoka kuzivumilia, anakosa tamatuzo. Ona nadaiwa kodi nilipopanga, nashinda rodi nikiranda.
Ha, Robert leo amekumbuka kunipigia. Ah, hii neema kweli. Halo Robert.
Halo Faraja,
Naam Robert.
vipi habari hapo kijijini?
Habari hapa kijijini si shwari. Mambo bado magumu sana Robert.
Nilijua tu Faraja,
Ndiyo.
maana mimi hali hapo kijijini naifahamu sana. Sasa Faraja,
Ndiyo.
unaonaje kama ukija huku kisiwani?
Da. Maisha ya kisiwani kweli mimi nitayaweza?
Ah, Faraja,
Naam Robert.
mwanaume sehemu yoyote panapopatikana na mafanikio lazima aende na lazima afanikiwe. Sasa kwa nini wewe usiweze?
Aya Robert, tutazidi kuongea.
Asante sana Faraja.
Aya.
Haya haya.
Kisiwani. Ah. Hii swala mbona zito sana? Sijui niende. Make maisha ya kisiwani ni tofauti kabisa, hana maana wote. Hakuna vishawishi vingi. Sasa mimi nifanyeje? Hapa nyumbani napo unaona navyoishi. Nashindwa sasa nifanyeje? Ha. Lakini yote haya sio majibu. Cha kufanya nikamuulize dada yangu, huenda akawa na majibu sahihi.
Dada,
Mdogo wangu.
natoka asubuhi.
Nzuri tu.
Wazima hapa nyumbani?
Wazima? Mbona unaonekana una furaha sana?
Dada, unamkumbuka rafiki yangu yule Robert?
Ah, Robert huyu mliosoma naye?
Ndio.
Namkumbuka vizuri sana.
Kanipigia simu leo, ameniambia niende kisiwani.
Kisiwani?
Ndio.
Nenda, lakini hapaswa uwe makini sana.
Ah, dada, mimi si unanijua mimi hapa mtulivu, mtiifu, kila neno ninaloambiwa nasikia. Kwa hiyo sitegemei kama kule nitafanya mabaya, nitazidi kukumbuka siku zote, nitakuombea kwa Mungu tu. Kwa hiyo mimi naomba tu ruhusa yako ya kuniruhusu tu na kuzidi kuniombea zaidi kwa Mungu.
Sawa, mimi nakuruhusu uende.
Lakini dada yangu, sina nauli na sijui nitafikaje kule kisiwani.
Nauli. Sasa tufanye hivi, kwa sababu unavyojua shemeji yako hawezi kukupa nauli ya kwenda kule.
Kweli.
Sasa utachukua yule jogoo wangu yule mwekundu ukamuuzie mzee Asumani. Alikuja juzi anatafuta wateja. Sasa nenda ukamuuzie. Hiyo nitakuwa nauli ya kuondoka hiyo.
Haya. Naenda kisiwani. Yaani dada sijali, mimi nitakukumbuka nikipata mazuri nitakuwa nakutumia hela kidogo kidogo. Si ndio dada yangu? Yaani si unajua sisi tumezaliwa wawili tu.
Wawili tu.
Kwa hiyo naomba hata katika maombezi yako usinisahau hata mimi kule nakoenda.
Yeye apasha tuwe makini sana. Sasa maisha kisiwani mimi nafahamu.
Sawa dada yangu. Sasa mimi dada niko bado niko nje nafua fua vinguo ili niende, nimejiandaa kabisa.
Haya, wewe jiandae.
Haya dada yangu.
Nilikotoka nyumbani kwetu hakurudiki, nilipotoka ni mbali sana na sikumbuki. Sijui kabila nimelelewa na mashabiki wenzangu geto tumependana ingawa maskini. 2007 tuligongana na ndugu zetu kazika, na walotufanya si leo wanaongeanga. Tukiharibu nyumbani wapi tuelekee? Rangi za bendera yetu Kenya itetee. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea, siwe hivyo. Mama mboga alindwe na nani? Na nani? Mwanamuziki asikizwe na nani? Yule mwalimu amfunze nani? Watoto wetu walindwe na nani? Tusitengane wakose amani hivi. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea, isiwe hivyo. Hatufanyani kama jana, kumwaga damu hiyo hapana. Hatutengani sisi wa Kenya, ni ukabila au siasa, nasema hapana.
Kabila imelelewa na mashabiki wenzangu, ama ni kweli tumepotea, ingawa maskini, tusiache Kenya itaangamia. 2007 tuligongana na ndugu zetu kazika na walotufanya si leo wanaongeanga. Tukiharibu nyumbani, wapi tuelekee? Rangi za bendera yetu Kenya itetee. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea, siwe hivyo. Mama mboga alindwe na nani? Na nani? Mwanamuziki asikizwe na nani? Yule mwalimu amfunze nani? Watoto wetu walindwe na nani? Tusitengane wakose amani hivi. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea, isiwe hivyo. Hatufanyani kama jana. Kumwaga damu hiyo hapana,
Wewe besti,
Besti.
wewe besti.
Besti. Samahani besti. Amo. Besti.
Njoo, njoo, njoo.
Samahani besti, tukuulizie kitu kimoja. Samahani kitu kimoja. Samahani kiongozi.
Ah, mimi ni mgeni hapa tujuani.
Wewe ni mgeni hapa?
Kuna brother yangu nilikuwa namhudumia. Pia
Ah, anaitwa nani?
Anaitwa Robert.
Robert.
Ndio.
Ah, Robert huyu hapa alikuwa pale. Robert mwenye duka huyu.
Huyo huyo.
Alikuwa anaishi mti mmoja pale.
Huyo huyo.
Ah, unamfahamu. Usijali. Wewe unatokea wapi?
tusiache Kenya itaangamia.
Natokea kijijini, ila alikuwa amedai nikifika nimpigie simu.
Ah, usiangalie kumpigia simu, piga tu simu tutakupeleka mpaka kwake.
Ama undugu umetuishi,
Unamfahamu kabisa?
Unamfahamu?
Yule blaza na mzuzu mpaka maskani
Huyo huyo.
nahisi Mungu umetuondokea, siwe
kwake kabla ya kukua nyanya tunakupeleka
Sawa, haina noma.
Eh, yaani wewe jisikie huru unasikia?
tufanyani kama jana.
Haya. Yaani jisikie huru kabisa unasikia? Sawa. Sisi tupange vitu vyetu fasta fasta hapo tupeleke unasikia?
Kumwaga damu hiyo hapana,
Peleke. Poa poa. Usijali. Jali, jali.
hatutengani sisi wa Kenya. Iwe kabila au siasa, nasema pana. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea.
Ndugu yangu usijali utafika unasikia? Sawa. Eh, kila kitu kitakuwa sawa.
Ila tulia, tutakumaliza. Kila kitu. Kila kitu poni nini, kila kitu nalamba, kila kitu sisi hatuna mchezo. Sasa ana kitu sasa mjini hapa, yani wewe karibu mjini tu.
Hapa ni mjini. Umesikia? Hapa ni mjini, mnajenda kwenu huko. Mnashinda kucheza singeli, mnakuja mjini. Hapa ni kwetu, watoto wa mjini. Tulia. Hakuna kutisika, tulia.
Vua shati mwanangu, chukua shati ya mjomba Ismaili itamtosha.
Vua shati. Ndio.
Inuka juu, atuletee mambo ya kwagi sisi wewe.
Inuka juu, inuka juu. Inuka juu.
Fasta mwanangu, fasta.
Amka, amka.
Mwanangu, hii kizibo mwanangu. Mwanangu kizibo, mwachia kizibo hicho.
Jiandae, jiandae.
Kizibo hicho.
Nimeibiwa jamani! Jamani, nimeibiwa!
Nini? Na nitaenda wapi? Kila kitu wamechukua, simu wamechukua, na ndio ulikuwa msaada wangu. Si nitampigia na nini? Namba zake sizijui.
Watanzania kwa madini ni watu wa ajabu sana. Katika ulimwengu
Au mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini majaribu kila siku ni kwangu?
ni watu wa ajabu sana, mnaweza sana. Oh, mnatisha, mnashangaza, mnatisha, ninyi mnatisha. Watanzania wenzangu, umefika pabaya. Tanzania wenzangu, umefika pabaya. Watu mwawaza pesa, umeuacha utu.
Kaka samani. Safi.
Semaje? Vipi, mbona wasiwasi?
Mimi ni mgeni hapa kisiwani.
Geni?
Ndio.
Umetokea wapi?
Kijijini.
Kijijini. Kijijini mtu wapi? Mbona hauna hata suruali wewe tu wewe? Au nyesi ndio wale watapeli wa hapa au?
Kaka, hapana, samani.
Dogo dogo, we dogo nitakuchenjia wewe. Hebu fika hapa wewe.
Samani, naomba nikuulize.
Toka basi dogo vipi? Ah. Unaomba msaada, msaada. Mtu hapa hata ile ya kueleza sijapata. Watapeli wengine hapa mmeshajaa hapa visiwani, mnashindwa kufanya kazi, mnakuja mnaanza kuhangaisha watu.
Oh, dogo vipi? Kulikoni?
Kaka samani.
Bila samahani.
Nina matatizo makubwa sana.
Tatizo?
Ndio.
Mbona uko pepe?
Ni story ndefu.
Umetokea wapi kwani?
Mimi nimetokea kijijini na hapa nimefika na siku 3.
Una siku tatu?
Ya. Sina pa kwenda, sina lile wala lile, sijui nifanye nini.
Tatizo nini hasa?
Kikubwa ningeomba tukapata nafasi nikakusimulia.
Hawezi tu kwa kifupi tu, kwa kifupi ni mambo mengi kufanya.
Kwa kifupi mimi nimetokea kijijini, nilikuwa nimeitwa na kaka yangu. Wakati nafika stendi nimevamiwa na vibaka wakaninyang'anya kila kitu. Kwa hiyo sijui nielekee wapi na sijui nimtafutie wapi. Naogopa hata kumuuliza mtu, maana atanikuta kama iliyonikuta mwanzoni.
Kona ndo walikunyang'anya suruali au?
Ndio, yaani kila kitu na simu, Faraja.
Na viatu? Unaitwa nani? Ah, Faraja.
Ndio,
Sawa. Sasa unaweza kufanya kazi?
ndio nina uwezo.
Unaweza kazi?
Ndio,
Sasa sikia. Mimi nikupeleke. Nikupeleke Na watu watakusaidia. Tumesema unaweza kazi?
Ndio naweza.
Twende.
Asante.
Usiogope.
Hivyo hivyo wewe.
Nachanganya kati mimi naona magoli yanaendaje?
Wapi?
Oya kazi washikaji huko kazi.
Wale watu hawashindwi. Mimi sina waambieni nyie.
Oh, Jafari.
Niambie.
Na kweli.
Shwari kabisa.
Fresh.
Bomba.
Achana na huyo mshikaji bwana.
Hey.
Salamu salamu kitu gani atuachia story.
Fresh.
Wewe acha
Ni aje?
Bwana wewe kelele.
watu piga
Kaa pembeni atuachia story. Sasa ni hivi.
Sasa.
Kizeni waambie achana na huyo mshikaji.
huyu.
Hana cha kuambia, mimi sinawaambieni.
Wewe mani sio timu mwanangu, nakwambia.
Kaa. Kwa Jafari.
Niambie bro.
Tumesema kazi jana wakati.
Yaani tena na shida naye kijana wa kazi.
Huyu hapa.
Yuko anawezea kazi
Msaidieni. Lakini itabidi fundishe.
Mshikaji boya tu huyu.
huyu.
Anaweza, amesema anaweza.
Huyu atatusumbua huyu. Mbona amekaa kimami mami huyu?
Sasa oneni sasa.
Muulizeni.
Mnaanza kuletewa na wagonjwa.
Vipi, unawezea kazi wewe?
Ndio naweza.
Unawezea kazi wewe?
Ndio kwa shida nilizonazo nitaweza.
Kumbe una shida. Alafu unasema utaweza.
Ndio nitaweza bro, na matatizo.
Kazi huko napiga kazi.
Huyu si mgonjwa huyu.
Sasa cha kufanya, lakini unamuuliza mhoji vizuri.
Mnaletewa na wagonjwa.
Pia naomba msaidie, sawa? Msaidie.
Kama anaweza kazi kazi. Cheki, kama anaweza kazi kazi.
Hakuna noma, ngoja mimi niendelee na time zangu. Poa.
Sasa mwende naye bichi hao anawapikia msosi huyu.
Sasa wewe cha kufanya, hawa ndio watakufundisha kazi, ndio watakuelekeza kila kitu. Kwa hiyo inatakiwa uchangamke, watakachokueleza kubali, sawa? Kila watakachokwambia. Poa.
Kweli?
Haina noma.
Ah, huyu atachapa kazi tu kwa sababu anajua uchapaji wa kazi.
Poa. Kijana. Poa.
Huyu atachapa kazi mwanangu.
Kupa mwanangu.
Jitahidi hapo, umekuja kiumeni hapa.
Wewe sasa ndio unakosea, unaleta wagonjwa.
Sio ufike tu uanze kula mandazi hapa kambini hapa. Hapa ni kazi tu, unasikia?
Kuletea wagonjwa.
Ah, sasa wewe uje ulete tena masuala yako mengine ya ajabu hapa.
Njoo. Hebu kaa hapa.
Ashike kamba huyo afanye kazi.
Shika hapa, shika hapa.
Unaona zilipopangwa hizi ndoa? Kutoka huko hadi huko.
Mpe na hii ndoano moja aweke ndoano kama anaweza kuweka ndoano huyo.
Ona mikono ilivyolegea, huyo anaweza kazi gani? Oya, tuendelee na story. Achane na huyo, hamna anachokijua hapo.
Huyu anatuharibia kazi.
Shia.
Mwanangu huyu anatakiwa akaoshe mabakuli hotelini.
Ndio. Naomba mnisaidie.
Sasa kwenda tu ndoano umeshindwa alafu unasema kazi unaweza.
Nitajifunza, nitaweza tu ndani ya siku 2 nitakuwa ndio naweza kupiga kasia.
Je, vipi kupiga piga kasi unaweza? Unajua?
Ndio.
Leti.
Sasa
Ah, huyu tutaenda naye kwenye furu leo huyu. Anataka kuleta masonesho hapa.
Kazi ya kwanza wanapigaje basi?
anacheza kideri.
Umecheza kibuku. Mbona unaonekana wewe hebu mkono wewe? Hata jembe wewe hujalima wewe.
Ah, shikaje? Jana niambie kitu sawa?
Huyu anaenda sanaa, huyu anaenda sanaa.
Unasikia? Hata nyewe mlianza kama huyu. Ni hata nyewe mlianza hivi hivi. Kwani wewe ulisomea hii kazi wewe? Wewe hujasomea. Hauna kazi nyingine, wewe unaweza. Piga kazi hapo, shika hapo hivi kwenda hivi. Unaweza?
Wewe mwanangu hapo tupige kazi. Sisi tunajua tena makufuri amesema ni kazi, lakini kama huwezi kazi hapo tutakosana. Majini humu ni ubabe. Wewe vipi unaweka tena? Hebu weka pale kwenye kitanda pale.
Acha mwanangu, sio hivyo. Nenda pale mwanangu fanya nini?
Seti acha mwanangu, huyu unatakiwa anafundishwa hivyo.
Ah, chuma tena.
Hebu nakasia weka fresh.
Ah, tembea pale. Ah, twende.
Twende. Tulieni kwanza nyie. Nakuwa na haraka. Twendeni. Sukuma mtumbo ati mbona una nini hivi?
Nilikotoka nyumbani kwetu hakurudiki, nilipotoka ni mbali sana na sikumbuki. Sijui kabila nimelelewa na mashabiki wenzangu geto, tumependana ingawa maskini. 2007 tuligongana na ndugu zetu Kazika na walotufanya si leo wanaongeanga. Tukiharibu nyumbani, wapi tuelekee? Rangi za bendera yetu Kenya itetee. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea. Siwe hivyo. Mama mboga alindwe na nani? Na nani? Mwanamuziki asikizwe na nani? Yule mwalimu amfunze nani? Watoto wetu walindwe na nani? Tusitengane wakose amani hivi. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea. Isiwe hivyo, hatufanyani kama jana. Kumwaga damu hiyo hapana. Hatutengani sisi wa Kenya. Iwe kabila au siasa, nasema hapana. Ama ni kweli tumepotea, tusiache Kenya itaangamia. Ama undugu umetuishi, nahisi Mungu umetuondokea. Isiwe hivyo, isiwe hivyo.
Naona kazi kiendesha. Hebu kazi nzuri wana. Vipi? Wewe. Acha dharau basi. Nasikia mbona unafanya kazi kizembe kizembe hivyo? Kazi nzuri wasi. Chote kitu zingine huko, chote kitu zingine. Fanya haraka.
Ila kaka unamkerembesha huyu jamaa.
Sio namkerembesha kazi, kwani atajuaje huyu?
Hata wewe ulianza hivyo bwana. Mbona hata ulianza hivyo?
Atajuaje kazi huyu? Huyu atajuaje kazi huyu bila kunani hivyo? Atajuaje kazi? Eh?
Unampeleka sana kaka.
Hamna wana. Sio hivyo na wewe na usitaki kumhurumia, huyu ni mwanao nini? Eh?
Ah, basi yaishe basi, tuendelee kazi.
Vipi? Ah. Kazi nzuri basi. Mimi nikisema kazi nzuri, una kazi nzuri.
Macho basi. Kwaje wewe?
Alafu kwenye mshahara wewe tutoke pamoja mimi na wewe sambamba wewe. Acha dharau wewe. Vipi wewe? Acha dharau kabisa hapa upande wa kazi hapa. Kwanza shika kasia uvute. Shika kasia uvute hapo. Mtungu unabea huu.
Geuza kasia, geuza kasia hivi. Geuza hivi.
Hivi wewe vipi wewe hata kasia yenyewe hujui kushika wewe?
Lakini brother, mbona mkali hivyo jamaa huyu?
Ah, huyu jamaa huyu sio kufanya naye kazi kabisa huyu. Kasia unaiwekaje? Geuza kasia fresh wasi. Chote full wasi.
Ila sasa umefikia wakati hata mimi niwe mkali na wewe nitakusabua kofia na
Uniza hivi wewe chote full wana. Vipi? Mbona uga wana mtumbu tunacheki ikijisovya hivyo.
Poa, geuza kasia, geuza kasia basi.
Fanya.
Geuza
Naangalia mtu naye mtetea huyu. Huyu ni boya, mimi nakwambia huyu boya huyu. Kuja naye kufanya kazi gani? Fanya haraka na. Wewe vipi?
Umekaa kwa mamako umedeka deka umedeka deka. Unaona kama unaingia vitu. Shika mtungi twende wana ushike kiuno hapo na bado utakaa. Bana bana vuta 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 twende. Shika twende, shika twende. Twende.
Oa vipi?
Wewe mbona nyanyuka wewe?
Zimo humo. Oa.
Eh.
Zimo.
Umu mbogo. Mwana umu mbogo yani.
Nipe stori za mshikaji ameweza.
Huyu mshikaji kweli msemo wako mwana ule ulivyosema pale wana tukumika tumika ndoano. Huyu jamaa huyu hawezi kazi.
Sema ngoma kwanza nipate hata mboga hapo ya kusoma kwanza.
Twende. Ila ni jembe hili.
Baada ya wiki.
Ah, jembe gani? Huyu baada ya wiki.
Yaani ndani ya wiki moja ni jembe huyu. Tumeni kwanza hapo manuali hapo tuongee.
Eti anaitwa jembe huyu. Huyu kweli mwana ulivyosema ni ukweli. Yaani ulivyosema yaani ni kweli kabisa.
Mdogo mdogo sipo ataelewa. Vipi niwasaidie? Ngoja kwanza.
Kwa kwanza mwana tuje tuna nini mtungu hapa? Beba na kanda mbili huko.
Taratibu ataelewa. Nisaidie hapo.
Ndio tusaidie kwa hapa tuna nini mtumba?
Hapa najua mboga lazima iwe.
Huyu eti jamaa mchapakazi huyu.
Twende. Vipi?
Oya, nyanyuka wana uvute mtungi fresh wewe. Sasa tania hapa. Vipi unisumbue na hapo nisumbue?
Shajua kazi huyu.
Nimeshajua kazi watu huyu anadondoka. Yaani mtu mwenyewe mbovu, mvivu sijui ametokea wapi tu.
Amepata mboga ya kutosha sana.
Kabebe vitu twende wana.
Niambie.
Kamata hapo wewe, unaweza ukanimwagia ndoano. Vipi wewe unaweza ukanimwagia ndoano wewe? Wewe sio mtu kabisa wewe.
Yaani huyu jamaa sawa? Wakati mshenzi. Huyo. Ah, taratibu tu ataelewa. Ni mkuu yetu hapo nakwambia jamaa na roho mbaya. Wangu. Nakumbuka pili kile mimi nimempokea huyo jamaa. Ah, wewe ni mkuu yetu? Mwache. Uwanja wapi leo?
Odi. Odi Faraja.
Karibu. Nani?
Mhudumu Faraja.
Karibu.
Asante. Faraja, unionapo huu muda na huu mguu wangu, nahitaji pesa yangu. Umenielewa Faraja? Nahitaji pesa.
Dada, samahani. Naomba univumilie.
Faraja, nimekwambia nahitaji pesa. Nimekuvumilia vya kutosha.
Nivumilie tu, baada ya siku nitakulipa hiyo hela yako.
Baada ya siku, kila siku baada ya siku, wewe. Hivi wewe utatoka kwenu uje ukae hapa kule kwenu? Umejua hii ni nyumba ya watoto yatima?
Dada, ni matatizo, ndio maana nakwambia univumilie.
Kumbuka hapa Faraja sio kituo cha watoto yatima, hapo unaelewa? Nimekwambia hii ni nyumba ya wageni. Ingia, toa pesa. Nimekuvumilia vya kutosha Faraja, naomba pesa. Faraja, nimekwambia hivi, nahitaji pesa. Na leo ni mwisho, nahitaji pesa Faraja.
Dada, ni matatizo. Nakotoka na nakoenda, yaani naona yote ni sawa, nina shida. Sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Sina lile wala hili, naomba univumilie tu. Nilikopita ni stori ndefu, nikikusimulia wewe mwenyewe utanihurumia.
Faraja, umesema una matatizo?
Ndio dada yangu,
Unaweza ukanisimulia matatizo yako Faraja?
bila shaka dada yangu, nitakusimulia tu.
Okay Faraja, twende ndani unisimulie.
Haya dada yangu, tunaweza tukaingia.
Kubwa tu alionisibu, mimi nilikuwa naishi na shemeji yangu ambaye amemuoa dada yangu. Sasa pale nilitoka amenifukuza, nikawa nimekuja kisiwani. Katika kuja kisiwani kulikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumeconnect naye kwa atanipokea. Nilipofika tu nikawa nimetekwa na vibaka, wakaninyang'anya simu, nguo, kila kitu nilichokuwa nacho. Mpaka sasa ndio maana unaona natapatapa, kazi ninazozifanya hazieleweki, sina mshahara, yaani mimi nimekuwa ni wa kudhulumiwa na kila mtu. Kwa hiyo kifupi, sina pa kwenda na sina mwelekeo mwingine dada yangu.
Pole sana Faraja kwa yaliyokukuta.
Asante sana dada yangu kwa kuwa umenielewa.
Okay, ngoja nikuache upumzike. Kesho nitakuwa na nafasi.
Nashukuru sana dada yangu kwa kunielewa. Mungu akubariki sana.
Bro, vipi? Kwa nini unaninyanyasa mimi? Eh? Tumetoka ziwani hujanipa hela. Unategemea mimi nitakula nini au nitaishije?
Kumbe unapenda hela kuliko kazi. Unapenda hela wewe kuliko kazi.
Sio hivi unavyofikiria.
Mbona kazi wewe ni mvivu wewe? Upeweje hela?
Pamoja na hayo tulikuwa wote ziwani, inabidi mgao na mimi mnipe japo kidogo basi.
Mgao gani ambao unatakiwa upewe wewe? Upi mgao ambao unatakiwa upewe wewe? Eh? Kazi ni mvivu, kazini wewe ni mvivu wewe. Wewe sio kupewa hela.
Sio hivi unavyofikiria bro. Wewe unafikiri mimi maisha yangu nitaishije? Sijala toka jana, gesi nadaiwa. Alafu unaponinyima hela mimi nitafanyaje sasa?
Kijijini ulikuwa ulimi. Kafuge hata kuku ili upate hela. Sio kazi unafika tu unaanza, yani kazi na yenyewe unafanya kike kike tu, eh?
Lakini bro, unavyonifanyia sivyo. Unavyonifanyia sivyo. Nipeni japo mgao hata mimi basi. Bro, nipe japo kiasi kidogo basi.
Sasa sikia, cha kufanya chukua hii hapa shilingi 1000. Unasikia? Ukanywa hata chai. Masuala ya kusumbua na
Tusitengane wakose amani hivi. Amani kweli tumepotea. Tusiache Kenya itaangamia.